Asante. Lakini utakuwa unasongea karibu vizuri. Hapo hivyo.
Umechukua sauti?
Eh? Hii ni ya sauti, hii ni microphone.
Sasa kuulizaje?
Eh.
Ya imani ya kuwa wako ni yetu, si ndio?
Eh. Kwa tu mtu anaongea. Kuna mtu anahubiri.
Sababu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naweza tukaa chini tulisikilize neno. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameenda. Lakini mimi siku ya kwanza nikianza kuhubiri, nilianza kuhubiri kwenye nyumba yetu. Na hakukuwa na mtu, kulikuwa na kiti. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia kiti, enyi viti lisikilize neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hii watu wameenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kando yako kama kuna kiti, ambia kile kiti mtu ambaye alikuwa, sema kile kiti kilisikilize neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu ushike kile kiti. Useme sikiliza neno la Mungu, kwa sababu mwenye alikuwa pale ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikuwa amekaa mahali pale ameondoka. Sasa ambia kile kiti kilisikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu akasema katika kitabu cha Isaya, nawaletea wachungaji, nawapea neno wakuje wahubirie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hizi watu wameenda, na kuhubiria kiti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza neno. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno linasema ya kwamba, ama kichwa chake ama mada yake inasema ya kwamba Yesu alilia. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako kuna kilio. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapokuja anachungulia, anaanza kulia. Anapoenda katika nyumba yako kwenye mlango tu anaanza kulia. Anatoa machozi. Anatoa machozi kwa ajili ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki Biblia. Mimi mwenyewe ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kueneza Injili. Haleluya. Dada, asante kwa kunipea hii nafasi. Mama, nimekuona. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu yote nawashukuru kwa sababu niko kwenye madhabahu Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mnisomee katika kitabu cha Luke mlango wa 19 mstari wa 41. Nani atanisomea?
Somi ni wengi hapa. Luka, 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 Luka.
Luke mstari wa mlango wa 19 mstari wa 41. Luke 19:41.
Yes.
Alipofika, enda polepole.
Alipofika karibu, aliuona mji,
Alipofika karibu, aliona mti
akaulilia.
akaulilia. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kwenye mji akaulilia. Bwana Yesu asifiwe. Anapofika katika nyumba yako analia. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize kwa nini analia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unatenda matendo ambayo hayamfurahishi Mungu? Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa, alizaliwa kwa uchungu, akafa kwa uchungu. Kwa nini? Kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Akapaa, lakini aliporudi kwenye mji akafanya nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dhambi zetu ni nyingi, tunaendelea kumkufuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumuonyesha kwamba sisi si wanadamu, sisi si wale tuliokuruhusu ukafe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini analia? Tuende katika kitabu cha Malaki chapter 3 verse 5. Ama tuanzie verse 6. Malaki 3 verse 6. Tuanzie pale 6.
Inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Ha? Kwa kuwa mimi Bwana sina kikeukeu. Yesu alilia. Katika kitabu cha Luke Yesu akalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuta katika Old Testament, katika kitabu cha Malaki akasema ya kwamba kwa kuwa mimi ni Bwana sina kikeukeu. Tuendelee.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Endelea.
Lakini ninyi mwasema, turudi namna gani?
Turudi namna gani? Endelea.
Msimwibie Mungu. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Kitabu kinasema, je, wewe mwenyewe unauliza, je, naweza kuibia? Lakini Mungu anasema kwamba aje.
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama mimi sina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuja kwenye neno tumemwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunajiuliza kwenye moyo, tumekuibia kivipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuendelea.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili.
Bahu.
Yesu asifiwe.
Hapa hivi.
Usiende haraka ati bwanangu sijui nini. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Kuna anga saba kwenye maisha yako. Anga ya kwanza ni ya kiulimwengu. Na kiulimwengu kuna mapepo, kuna kuhangaika katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo unahangaika kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoleta sadaka ambayo iko kamilifu mbele za Mungu, utapata matunda yaliyo sawa, yaliyo mema. Mimi katika maisha yangu nilipooleka, nimeona shida. Na niliposoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 12 mstari wa 3, 14 mstari wa 3, mnisomee kidogo. Isaya 14:3.
Tasoma. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako, na baada ya taabu yako, na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa.
Haleluya. Mungu ataleta raha katika maisha yako baada ya kukula taabu na shida na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo huduma ambayo umehudumu miaka mingi kwa ugumu, atakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Na hii raha itakuja aje? Katika kitabu kile cha Malaki ambacho nimesoma. Bwana Yesu asifiwe. Kinasema ya kwamba leteni zaka iliyo kamili katika nyumba yangu. Haleluya. Hana na Penina walikuwa wote watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuja katika maandiko, ukisoma vizuri katika kitabu cha Samueli, Hana alikuwa anamkufuru, Penina alikuwa anamkufuru sana Hana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya usawa. Uko hapa, maisha yako ni ya magumu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakupiga vita, maeneo wanakupiga vita, watu wa kwenu wanakupiga vita. Wewe nenda katika makoti. Bwana Yesu asifiwe. Mlilie Mungu, na licha ya ile makoti mtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika utumishi tumsaidie sana mhubiri wetu, kwa sababu yeye peke yake hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Babangu alipokuwa anatorosha mapepo kwa watu, yale mapepo yalikuwa anasema naenda kwako, kwako nyumbani, na kungojea kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Si ni wewe umenitoa hapa, naenda kwako. Watumishi wa Mungu tusimame na hao watu, sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nifanye mfano wa mwisho. Kuja bro, leta kiti moja. Sasa huyu ni mtumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi hii kitu ni mzito. Bwana Yesu asifiwe. Atakapobeba peke yake, jifanye unabeba tu kama tu ni mzito hivi. Unaona? Anapobeba peke yake hawezi, ilinokucha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu amepata msaidizi ambaye atamsaidia kubeba hiyo msalaba. Jaribu kubeba wawili. Haleluya. Umeona imekuwa rahisi. Sasa katika maombi yetu, si ya kwamba mtumishi wetu anajiweza, pia anahitaji maombi yenu. Haleluya. Ninataka kumaliza, siendi mambo mengi. Haleluya. Wacha tusome kile kitabu tumalizie. Mama endelee.
Nami Kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapungutishwa matunda yake kabla wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Asema Bwana wa majeshi. Napenda hiyo fasi ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema. Wewe mahali hapo umekuja kulisikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba nini? Haleluya. Umebeba nini kutoka hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe tuna hekima moja. Na kitu ambacho ninaomba, kama umeomba kimeshindikana, jaribu sadaka na uende urudie kile kitabu polepole, uone kwenye umekosea, ufanye hivyo. Haleluya. Na Mungu wa amani akaweze kuwabariki.
Sio tena. Nilikuwa nafaa kuendelea lakini kila kitu imeshaingia, si ndio? Sawa sawa. Sasa acha nikukaribishe mchungaji.
Oh. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama niliweka mafundisho, nilikuwa nikifanya research ya mafundisho ya fasting, ni kama nilikuwa nayo. Fasting sometimes inaenda pamoja na sacrifices. Dhabihu, lazima ujijue uko namna gani. You can keep on shouting, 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 and you are poor in giving. You will never, amen. Nikisema kwamba baraka zimeshikamana matoleo once and for all. Hakuna cha kubarikiwa kama wewe si mtu wa matoleo ya haki. Watabarikiwa ukiangalia kwa macho. Nikija kwako wewe mgonjwa utapona. Nikija kama kuna jambo naomba Mungu atasikia. Lakini baraka, baraka mpaka saa zile utapata njia ya kuvunja zile wingu saba zile ambazo zimefungwa, ndio maombi ya baraka iweze kupenywa. Ni mengi ile ambayo naweza kuwapatia, but I thank God nimepata mtu wa kuwapa. Sababu mimi nikifundisha mnasema anataka tulete. Amen. Mimi nikifundisha mambo ya dhabihu mnasema pastor amewatia ng'ombe yangu, pastor amewatia mshahara wangu, pastor amewatia mbuzi yangu. Lakini sasa ufunuo ukitokea kwa mtu mwingine, yeah, you must have an offering that breaks the seven seals of the devil, zile ambazo zinafunga upenyo wako. Wewe utabaki na 50 yako hiyo, baki nayo tu. 10 yako utabaki nayo tu, lakini Mungu atakumbuka. Amen. Kuna hii kanisa, kuna mama mhudumu mmoja alikuja hapa kama ananuka miguu, na nikashika hiyo miguu nikaona na ikapona once and for all. Yule mama amesoma na sadaka ya shukrani, sadaka ya shukrani, watoto wake wanasoma bila stress na maso yake iko bila shida. Kuna mambo ile ambayo mchungaji hawezi kukwambia. Funga unafunuliwa, ama upate bahati mzuri, bahati mzuri umepata chipukizi kama hiyo nimekuambia. Lakini kama unatoka kwa maji atakwambia ati mtolee Bwana dhabihu, wewe ni muongo. Amen. Ah, wewe ni muongo. Because you know the way of blessing is through giving. The way of retaining the glory is through fasting. The way of kicking things out of you is repenting. Unatubu, dhambi zinatoka. Unafunga, ufalme unakujaa.
Unatoa, baraka zinakuja na moyo ulio msafi. Amen. Bwana asifiwe. Sema amen. Mnasikiaje youth? Mnasikiaje leo? Na mjue si mchoyo. Mimi nataka the power. I want the Spirit of God to penetrate in the church. Nataka watu. Nataka watu. Pepo mchafu anayemtoka mtu anaenda kimangamanga akitafuta mahali pa kuingia, na akikosa anarudi, anapata nyumba yake imepangwa, ile nyumba imeoshwa, imepangwa, ni safi, anaingia ndani, anavizia na ananyamaza, na anachukua wengine saba wabaya kuliko yeye, wanakuja kumsaidia kufanya hiyo kazi. Maisha huyo mtu inakuwa mbaya kuliko alivyokuwa. Tazama ule mtu ambaye alikuwa anatoa matoleo. I say the particular person who was giving, alikuwa anatoa. Baada ya kuambia kwamba unaenda kubarikisha huyo mtu, anaenda kuwa tajiri, akachukua bahasha akaweka chini ya kitanda na akalalia, akaweka juu ya kiti, akainua cushion akaweka na kakaa, akachukua kitabu ingine novel akaweka bahasha na akaweka, akanyamaza. Sasa ikabaki ni maombi, matoleo imeisha, nabaki ni maombi. Angalia maisha huyo mtu, pesa zinaingia hazifanyi chochote, na kile anachotumia ni kile alipata wakati alikuwa anatoa, lakini baada ya kuacha matoleo hakuna kitu alifanya na hakuna kitu amepata. Bwana asifiwe. We must come back in that particular realm. Ukipata sadaka haitoshi, enda chini, fikiria nifanye namna gani nipate kupasua hapa. Tengeneza dhabihu mzuri, ambia mchungaji, niko na dhabihu, nataka hii mlima itoke mbele yangu. Oh, amen. Bwana asifiwe. Specific, nataka hili jambo na nimetoa kwa sababu ya hili jambo. Kwa sababu gani? Mama yako alikufa bila nyumba. Najua msichana wangu alisema alikuwa anahubiri baba yake na mama yake. Mimi sasa natamka, mimi na mke wangu, niliambia mke wangu, hautachukua samadi uweke ndani ya mchanga ukandike ile nyumba mimi nalala ndani. Never. Nilimkataza huyu mama. Kama ameweka udongo kwa nyumba, ni kile chumba nilijengea boma na ile ingine nilibadilisha. Na nilipojenga nyumba nikapata hii mwanamke kuweka udongo namna hii, hii ni kama kuumiza. Nilimwambia nisipate katika hii nyumba ati umetengeneza udongo ya samadi. Hapana, sijamuoa kuwa mfungwa wangu. Mke wangu pana mfungwa. Huyu si prisoner wangu, na si mtumwa, ni mke wangu. Na nilimwambia kwamba hutaweka udongo kwa hii nyumba, ati unaweka udongo namna hii. Hapana. Na hajaweka, nilimwambia utapanguza, na sasa amepanguza. Inshallah Bwana akipenda. I say inshallah Bwana akipenda. I am still on that particular way. Sasa hata shika duster. Hata shika duster. Maana mimi naelekea hata shika duster. This is my wife. Mke wangu bwana, ule mwanamke amenyoa kama msichana. Anakaa tu kwa nyumba saa yote. Wacha. Wacha na hiyo. Leave that alone. Yes, najua inatendeka, but it is not good. Si vizuri, Bwana asifiwe. Haipendezi. Weka nadhiri ya Bwana. Learn how to give and sacrifice to the Lord. Kufunga nira zile ambazo umefungwa nazo. Utakandika tu na udongo na udongo na udongo, The foundation imetoka kwa nyanya yako, babu yako ndiye alikuwa na hiyo. Wewe unakaa tu kama unafanya hiyo mambo, unafanya, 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 unafanya. Na maombi unaomba, unaomba. Hapana. Sometimes unajua kwamba kama ni machozi kulia nimelia imetoka. Sasa ingia, sema Bwana, hii nimeichukua, ninaiweka specific kwa ajili ya hili jambo. Mambo ya kukanika nyumba yangu na udongo sitaki. Nataka hii nyumba ipigwe plasta, nataka hii nyumba itengenezwe, nataka nyumba ya dhamana, na hii ni dhabihu nimekutolea, na huyu mchungaji ananiombea, nimeamini sitarudi katika ile msingi za mababu waliokuwa ndani ya manyanya. This can be happen through sacrifice. Mtu anakusumbua kimasomo. Boma lenu nani amefika form 4?
Hakuna watu wanapambana na hakuna.
Amen. Form 4 haijaonekana. Form 4 ni kama university. Sasa mtu anahangaika, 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 anahangaika. Niliambia watu hapa, watoto wale ni kufanya form 4, kila mzazi alete sacrifice. Wa mwisho ule mama yake alikuwa hana wa mwisho. Bado wiki ngapi sijui mwezi wa sijui ya kibili aanze mtihani. Magonjwa ilikuwa imepiga. Akakumbuka pastor alisema nitoe dhabihu kwa ajili ya masomo ya mtoto. Alikuja hapa. Pastor, nimekuja. Kwa nini? Nasikia mtoto kwa shule mgomo. Na mtihani imekaribia. Wakati walikuwa wanatoa sacrifice, mimi sikutoa. Oh, leo nimekuja Kamwambia kwamba sawa. Ilikuwa ni maono. Kaweka mikono. Nikaomba. Alikuja hapa nikamuuliza, umepata habari ya shule? Pastor, sijapata. Kila kitu iko sawa? Iko sawa. Kila kitu tunafanya kibibilia. Everything we do biblically. Hatujibandikii. Everything we do biblically. Na ukileta sacrifice ile ambayo haikubaliki ndani ya imani yangu, nakwambia kwamba mama, hiyo haikubaliki. Sema amen. Hiyo ilipita na wakati, ilipita na wakati. Bwana asifiwe. Sio lazima tujifundishe. Tujifundishe. Uplift your giving. Pandisha matoleo yako. Pandisha. Amini that God is going to do something on your life. Otherwise, utabaki na kilio. Mrs. God bless you for that revelation. Hiyo ni ufunuo. Kama ni mimi ningekuwa nahubiri, nasema pastor, sasa unajua mtoto alikuwa mgonjwa, anataka kurudisha mtoto kwa shule. Sasa mpaka aanze kupiga nduru ndio angalau mtu amguze. No! Si namna hiyo. Alafu maombi, maombi. Lazima ujifundishe kuombea mchungaji wako na uombe kiroho. Because you are fighting, tunapiga vita vya mapepo, na inafika wakati mchungaji naye pia amepungukiwa, anahitaji. Ukiamka usiku, wacha mambo yako, sema Bwana, guza mchungaji wangu, mtaje kwa jina, mchungaji wangu fulani muguze. Kazi ambayo anatenda kwa madhabahu isije ikamlemea. Bwana asifiwe. Kazi ya imani. Sikia, nataka tuombe, nataka tuombe, tusimame tu hii podium hapa. Nataka tuombe, nataka tuombe, niongee na